Katika makala ya Komesha, tunakomesha tabia mbaya kwenye jamii. Inaletwa kwako na mjukuu wa Reverend. Ningependa kusema hivi, karibu sana kwa Washy TV, na ni vizuri kuishi maisha ambayo ni yako. Wacha kujieka ligi kubwa ambayo hauwezi. Unakuta pale mwanadada anaenda kununua nguo, anajipima vizuri, anabagei, anatoa hii, anajaribu hii, anatoa hii, anajaribu hii, anapewa kioo, anajipodoa, anajiangalia vizuri, anachukua selfie, anapiga picha, anaweka katika mitandao pale, anaambiwa, anajiangalia tena vizuri, anazunguka 360, anajiangalia juu chini, yuko sawa, anasifiwa, nguo imemfiti vizuri, kila kitu iko sawa. Anachukua hizo picha anaziweka mtandao, watu wana like, watu wana comment, watu wanamsifu, status yake inaenda juu, anaanza kutrend, ana trend number 1. Then baadaye ikifika wakati wa kutoa pesa, yeye anatoa nguo badala ya kutoa pesa. Anatoa nguo badala ya kutoa pesa. Then anaambia muuzaji, anamwambia nitarudi. Surely nitarudi. Hii Kenya mtu akikwambia nitarudi, kweli atarudi? Hiyo ni tabia chwara, tabia mbaya. Kama hauna uwezo, tafadhali achana nayo. Kama haufiki bei, achana nayo. Ishi maisha ambayo ni yako, ya kiwango chako. Wacha kujiweka kiwango ambacho haufaulu. So tunakomesha tabia kama hizo kwenye society, kwenye jamii. Hapa Washy TV tunakomesha tabia kama hizo. So kama wewe uko na hiyo tabia ya unaenda una bargain, una bargain hadi unapewa discount. So ikifika wakati wa kulipa unaahirisha. Tafadhali, sio vizuri unafanya. Umejipima kwa nguo za watu mpaka zingine umerarua juu haufiti vizuri. Umechafua nguo za mtu. Tafadhali tuache hizo tamaa. Na sio wanadada peke yake, hata wanaume. Unaenda unajipima, baadaye unasema nitarudi. Wengine wana madharau, anaenda tu hata haongei. Tafadhali, tafadhali tuheshimu kazi za watu. Huyo mtu ameinvest, ametumia hela kuweka hiyo biashara, ameinvest a lot. Tafadhali tuheshimu biashara ya watu, sawa? So kupitia Washy TV tunasema heshimu biashara ya watu. Na Mswahili alisema, ama wahenga walisema, heshima sio utumwa. Ni heshimu ni kuheshimu. So hope umejifunza kitu, na kama uko na hiyo tabia, koma. Sawa? Asante sana. Amekuwa wako mjukuu wa Reverend. Na kama huja subscribe, subscribe, maana tutakuletea makala haya na mengine moto moto. Tarajia mambo moto moto kupitia channel hii. Asante sana na Mungu akubariki. Wewe ni wa maana na utafaulu. Hadi wakati mwingine, bye bye.